Fungua ubongo, pata maarifa. Punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, enjoy the show. Good life halitaki weakness, lazy body kwa society ni kama useless.
I don't understanding good dress maanake ni nini kwanza?
Sauti kidogo.
Good dress, good life, haitaki witness.
Good life halitaki weakness. Lazy body kwa society ni kama useless.
Kama useless, useless.
Useless. Yeah. Umeelewa nini hapo?
Sielewa kitu chochote hapo katika mazingira hayo unaoniongelesha, lakini
Okay, basi naomba nikubadilishie kidogo. Kusaka mkwanja inahitaji hard work, hata ufisadi sio rahisi, you must have a strong heart. Au pia ni ngumu sana. Basi nakubadilishia nyingine kwanza. Biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi. Hapo umeelewa nini?
biashara na mtoto
Biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi.
hapo ni kwamba ni hasara kwa ajili yako wewe peke yako.
Eh bwana, umetisha Mnyamwezi. Mimi nashukuru sana kuonana na wewe, familia na maisha yaendelee. Keep it high man. Good life halitaki weakness. Lazy body kwa society ni kama useless. Hapo umeelewa nini? Au lugha imekuwa mtihani? Good life halitaki weakness. Lazy body kwa society ni kama useless.
Hapo lugha itaeleweka.
Okay. Kusaka mkwanja inahitaji hard work. Hata ufisadi sio rahisi, you must have a strong heart. Hapo pia lugha. Biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi. Hapo je?
Mbona eh?
Biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi.
Ah, mimi naona unanipa mistari tu hapo.
Ndio, ndani ya hiyo mistari unaelewa kitu gani? Mtu anakwambia biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi.
Biashara na mtoto sawa na losi.
Biashara na mkopo daily ni losi, sawa na konzi kwa mtoto, madhara kwenye utosi.
Eh, vinaweza vikaingiliana hapo.
Kwa hiyo umeelewa nini? Kwa mfano mtoto mdogo au mtoto mchanga akipigwa utosini konzi, nini kinatokea?
Hiyo madhara, madhara.
So biashara na mkopo.
Haviingiliani.
Asante, umetisha sana. Hapana, haya sio mambo ya kusema nitakupa lugha hapa, nakupa kidogo tu. Uzembe ni kama taka za mwili, jitume upate uchenge bila kupitia uwaziri. Umeelewa nini hapa?
Nimekuelewa sababu umeongea uzembe si kitu kizuri. Jitume.
Upate uchenge bila kupitia uwaziri. Je, uchenge
Hiyo ni onyo kwangu bebe. Na kwanza hata wewe mwenyewe usiwe mzembe.
ndiye? Yeah.
Unaelewa eh?
Yeah.
Wewe mwenyewe kwanza usiwe mzembe. Jitume upate ufalme wa Mungu na upate riziki yako kweli. Mwenyewe kwanza nakuanzia wewe. Acha familia yangu na kuanzia wewe. Niko sahihi na wewe.
Okay, umetisha father. Labda nije kwa brother. Samani lakini. Usijali. Brother, bana, haya mambo ya kawaida utaelewa, lakini mimi nashukuru sio mbaya. Poa poa poa. Kwamba jitume, yani uzembe ni kama taka za mwili. Jitume upate uchenge bila kupitia uwaziri. Hivi mtu akikwambia hivyo unamuelewaje elewaje? Msanii ameimba hivyo. Uzembe ni kama taka za mwili. Jitume upate uchenge bila kupitia uwaziri. Hapo umeelewa nini au umejifunza nini? Au kupitia wewe unaweza ukatuelewesha sisi tuelewe nini?
Nimepaliwa
Kawaida kawaida, sijali, sijali.
hapo. Hebu rudia tena.
Uzembe ni kama taka za mwili. Jitume upate uchenge bila kupitia uwaziri.
Ah, blaza, hapo sauti hiyo hiyo kwangu ngumu sana kujibu. Hapa nilikopo umeniacha njia panda kwa kweli.
Okay, mimi nakupa ya mwisho basi. Afande asiye na nguvu always anakuwa corrupted. Uzalendo na moyo wake ni disconnected.
Blaza, leo anipeleka kwenye kurapu kabisa.
Ndiyo, huku ni kwenye kurap, lakini kupitia hicho ambacho sisi tume rap, Je, wewe unaweza kuelewa kitu gani ndani ya hicho kitu?
Hapo inabidi nikae baada ya muda, alafu ndo nitakaa nafikiria nije kuelewa.
Sema mimi nashukuru ndugu yangu, asante sana kwa ushirikiano wako.
Hamna no.
Next time tuendelea kujifunza vitu vingine.
Kweli kabisa.
Safi.
Haya.
Bwana, naomba nifanye kwa faida sasa. Hii hapa tunamaliza, si ndio? Panchi zangu zina mvuto kama Olduvai Gorge. Hiki kichwa ni mchaluko, promoter nilipe kodi. Japo bado sikitiko, sionekani billboard. Nafanya tambiko niwe famous in the world. Next time.